Hatuwezi kurupuka asubuhi kama tumefukuzwa Zanzibar. Tumeondoka mapema saa 6:30. Tunaamini kila Mzanzibari ameamka na ametuona tukiwa tunaondoka, na tumeondoka muda huo makusudi watu watuone tunaringa, tunatamba kwa sababu tumefanya vizuri.
Ndio.
Na tunaingia Dar es Salaam majira ya saa 8 mchana. Watu wote wameamka, watu wapo makazini, wako barabarani, watamuona mnyama aliyemkanga mtu goli 2 anarejea. Kwa hiyo tumerejea muda huu kimkakati kabisa, kwa sababu tuna cha kujivunia nacho. Hauna sababu ya kudamka asubuhi asubuhi kana kwamba umekurupushwa mahala.
Ndio.
Simba Sports Club tuna ushindi wa goli 2, tunarejea Dar es Salaam kibabe kweli kweli.
Alama 9 mlizozipata kwa kumfunga Azam, bila shaka mnajivunia zaidi kwa sababu ndio mmoja wale majanti ambao wanatesa kwenye ligi yetu.
Ya katika timu tatu ngumu tayari tumeshamalizana na timu moja, bado timu mbili, kwa maana nyuma mwiko na ile timu ambayo inabadilisha badilisha majina kila siku.
Singida. Singida Black Star.
Yeah, hiyo hiyo.
Okay.
Kwa hiyo tumeshamalizana na timu moja, bado timu mbili. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ni jambo la kufurahi kusema kweli, kupata ushindi mbele ya Azam FC sio
Na vya kwao mnatumia.
tumewafanya, sio tumewafunga, tumewafanya vibaya kaka. Hii Simba Sports Club sio timu ya kawaida, na kimsingi ni kwamba yule sio mimi, anafanana fanana na mimi mahadhi yake, lakini sio mimi.
Itika na wewe.
Yule yale mauno aliyokuwa anakata kati anaingia kwenye ndege, mimi siwezi kufanya vile. Lakini nimefurahi jana, sijalala, nimeshangilia usiku kucha, nimehama night club za Zanzibar, natoka hii naenda hii kushangilia na wanasimba wenzangu. Ushindi sio jambo jepesi, na tunazidi kuyafikia malengo yetu. Malengo yetu ya kwanza ni kushinda michezo mitano ya mwanzo. Tayari tumeshinda michezo mitatu, bado michezo miwili. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatufanya wanasimba tujivunie pakubwa mno.
Ahmed,
Mipango hivi sasa
walitamba sana kabla ya mchezo. Baada ya mchezo matokeo yakawa kwenu. Na jana usiku kazungumza kwamba mnarudi na buti yao. Hii ndio sababu ambayo imefanya mpaka tunazungumza na wewe hapa.
Walitamba kwa sababu hawajui nguvu ya mnyama. Hii Simba ya sasa hivi, subiri kwanza ucheze nayo ndio utazungumza baadaye. Hii ni Simba ambayo inaweza ikakuvua taulo ukweni bila kuhofia chochote, na ndicho ambacho tumekifanya Simba Sports Club. Utasema utakavyoweza, lakini ukikutana na Simba, na mimi niseme tu, mimi ninavyoizungumzia Simba hii, yani sio kwa ubora wake ule ambao unapaswa kuzungumziwa. Bado kuna vitu vingi vizuri vya Simba bado sijavizungumzia, bado sijavitanabaisha kwa jamii ya wanasimba. Kwa hiyo watu wapinzani wasichukulie hii Simba kwamba ni timu ya kawaida kawaida. Hii Simba bado ina uzito mkubwa mno. Hii Simba unapokutana nayo uwanjani ni timu ya tofauti sana. Lazima tukuvue msuli, lazima tukufanye vibaya.
mmemalizana na Zanzibar, mipango mikakati ipoje hivi sasa kuelekea kule Dodoma ambako pia mna mechi nyingine ngumu na wanasimba huku Zanzibar wamewakosha wa Dodoma, nawaambia vipi?
Ya, safari ni kesho alfajiri kuelekea Dodoma. Hivi sasa tunarejea, tunaenda zetu moja kwa moja kambini, tunapumzika jioni. Kesho Jumamosi, Mungu akitujalia, tunaamkia Dodoma kwenda kuanza maandalizi na kushiriki mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club.
Tuache upumzike kama mawimbi ni makubwa.
Memaliza?
Tunakuonea huruma.
Mimi niko sawa sawa.
Hakuna.
Sababu mimi nimepitia mafunzo ya jeshi tena Darfur. Kwa hiyo bahari hawezi kunisumbua, usiogope.
Mwaka gani hiyo? Nafikiri mwaka gani?
Mwaka 2010 palichafuka sana.
2010 silikuwa Star TV shehe.
Wewe usikariri maisha Diego, nilikuwa Darfur. Mimi Darfur nimekaa sana, unaona bana Somalia nimekaa sana, Goma nimekaa sana, Iran sijaenda.
Iran hujaenda.
Mimi operation yangu ni Afrika zaidi. Kwa mimi ni mtu niliyokamilika, siwezi kutishwa na mawimbi ya bahari.
Okay. Tumetishwa na mfuko ulioshika.
Hii wanagawa, kila mtu anapewa tu. Haujapewa au unategemea umekata tiketi gani? Sababu mfuko pesa yake shilingi 20,000. Wewe tiketi yako shilingi 15,000, hawezi kukupa. Wewe una swali?
Okay, sawa. Kwenye safari ya kuelekea Dodoma, mashabiki wategemee kumuona Kagoma, Mzamiru Yassin, lakini pia.
Kagoma sina hakika pamoja na Muzamir mpaka nitakapopata confirmation ya madaktari. Kwa sababu Kagoma amepewa muda wa kupumzika ili jeraha lake lisiendelee kuwa kubwa na lipone automatic kwa matibabu ambayo anapewa. Kwa hiyo sina hakika ni mapumziko ya muda gani baada ya mapumziko ya Azam FC kumalizika. Nadhani tukishatua da nitauliza wataalamu, watatuambia mapumziko ni ya muda gani aliyopewa. Mama nataka kupita.
Nataka kukusikiliza Simba.
Nataka kusikiliza.
Simba moto.
Kuna kwenye baya ubora izengwe.
Ulizeni maswali mama asikilize. Leta maswali. Bumba bumba, Diego wewe ni mtaalamu wa maswali, leta maswali mama anataka kusikia mashine anasemaje.
Sawa. Ahmed, ukiachana na mchezo wa Dodoma, turudi jana kile ambacho kimetokea kwa jumba la Amaan Complex.
Jana.
Ni kwa kiasi gani unaweza kuwaaminisha wanasimba kwamba tayari timu yao ambao walikuwa wanaililia muda mrefu imekwisha rudi na ile kiu ambayo walikuwa wanaitaka kushinda michezo mingi tayari inakwenda kukatika?
Kwanza kitu kimoja niseme timu yetu bado, na huu ndio ukweli ambao wanasimba wanapaswa kuishi nao. Timu yetu bado inaendelea kujitengeneza, bado inaendelea kujiumba, hatujapata ile shape halisi ambayo tunaitaka sisi kama Simba Sports Club. Lakini wakati unatengeneza timu lazima ucheze na ushinde. Tunachokifanya hivi sasa ni kuhakikisha kwamba tunashinda michezo. In either way lazima tushinde. Lakini kipo kitu kimoja ambacho kimebadilika na kimeongezeka sana kwenye timu yetu, na ndio silaha yetu ya ushindi, ni kucheza kwa intensity kubwa kwa dakika 90. Simba hii inapoanza dakika ya kwanza hadi dakika ya 90, kiwango chake cha kukimbia inakuwa ni kile kile. Na kwenye modern football, ili uweze kufanikiwa lazima uwe na wachezaji wepesi wenye uwezo wa kukimbia. Simba ndiko ambako tumenufaika hapo. Wachezaji wote wana uwezo wa kukimbia, wana uwezo wa kuondoka na mali. Mpira ule ambao tulikuwa tunacheza misimu kadhaa huko nyuma, wachezaji wamesimama sehemu moja kama mstimu, wanapasiana tu hapa pa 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 pa. Kwa kiasi kikubwa sana ulikuwa unatuchelewesha, kwa sababu timu haitengenezi nafasi nyingi za hatari. Sasa Simba hii, Mungu wewe, mama nishikilie, Simba anguki.
Simba waanguke.
Sasa hii Simba sasa hivi wachezaji wana uwezo wa kukimbia, wana uwezo wa kuattack space, lakini silaha yetu nyingine ni namna ambavyo tunafanya pressing. Yaani kipa akiwa na mali mpinzani, wachezaji wetu wanakwenda kufanya pressing, na hiyo ndiyo faida ya kuwa na wachezaji vijana. Kwa mfano jana kuna pressing moja aliifanya SGR Joshua Mutale, akamtia kiwewe beki wa Azam, akauwai mpira, bahati mbaya akapiga juu ikapaisha. Sasa yale ama ile ni faida ya pressing, na pressing huwa wanafanya wachezaji energetic, wachezaji wenye nguvu, wachezaji vijana ambao wana determination ya kucheza. Kwa hiyo Simba imebadilika, hatujafikia kwenye ubora wetu tunaotaka, lakini tunakiri kwamba Simba imebadilika katika maeneo hayo ambayo nimeelezea. Hakuna mchezaji mchovu, hakuna mchezaji legelege. Wachezaji wote wana hamu ya kucheza, wachezaji wote wana shauku ya kucheza. Kwa hiyo hiyo ndio silaha ambayo inatusaidia sana kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Sawa, Ahmed, tumalize na hili. Moja kati ya usajili ambao ulikuwa ni wa majira ya jioni kabisa ni wa Christian Leonel Ateba, na ni nadra sana kumpata mtu dakika za jioni. Mechi yake ya kwanza ya ligi anaweka kamba. Tunajivunia viongozi kwa kufanya machaguzi sahihi, kwa sababu nyota njema huonekana asubuhi.
Ateba ndiyo mchezaji wa mwisho kusajiliwa na Simba Sports Club msimu huu, Na ndio mchezaji wa mwisho kusajiliwa na katika ligi kuu ya Tanzania, na ndiyo mchezaji wa kwanza kuwafunga Azam FC goli msimu huu.
Sahihi. Rekodi iwekwe sawa.
Inakujia akilini we?
Rekodi ikae sawa sawa, eh?
Eh? Mama, mbona hufurahii?
Eh?
Ndiyo mchezaji wa mwisho kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili Tanzania, na ndiyo mchezaji wa kwanza kufunga goli katika ligi kuu ya NBC uwanja wa Amani. Sijui mnaelewa haya mambo hayo eh?
Moja mbili.
Ateba ndiyo mchezaji wa mwisho kusajiliwa ligi kuu ya NBC, lakini ndiyo mchezaji wa kwanza kuwapindua mabeki wa Azam FC ndani ya 18.
Ondoka na ukijiji.
Mambo yanatia raha vibaya mno.
Najivunia sana sana.
Tunajivunia kusema kweli, na Ateba usajili wake haukuwa wa ana anado, yaani tumchukue huyu au tumchukue huyu. Ateba ilikuwa ni straight, tunamtaka yule pale Ateba. Tukaenda moja kwa moja kwa Ateba, tukalipa fedha, tukamchukua Ateba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye huku alikotoka tayari ameshathibitisha yeye ni mtu wa aina gani, na ameshaonesha ubora wake, na amekuja Simba ndani ya muda mfupi ameonesha ubora wake. Kusema kweli tunajivunia mno na tunaamini tutapata matunda makubwa na faida kubwa chini ya Leonel Ateba.
Msemaji Kelvin Kijili tunamwona amepata dakika chache kabisa jana, lakini amejaribu kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho kwa dakika ambazo amezionyesha. Hii unaongea nini na mashabiki wa Simba?
Kelvin Kijili Kimondo KKK, ila na hatari unaona hii boti ya Azam kutoka Unguja mpaka Dar es Salaam inatumia saa 1 dakika 45, lakini Kelvin Kijili Kimondo, kama hii bahari ingekuwa mtu anaweza akapita juu, Kelvin Kijili Kimondo ana uwezo wa kukimbia hapa pa kwa dakika 15. Wa. Au kama angeweza kuchana bahari kama Musa, ana uwezo wa kukimbia kutoka Unguja mpaka Dar es Salaam kwa dakika 15. Ana engine ndani yake Kelvin Kijili. Na jambo la kufurahisha sasa hizi mwalimu anamtumia Kijili kama namba 7. Sijui unaelewa hapo eh?
Niko kwenye boti nikishuka
Anamtumia kama namba 7, maana yake anazidi kuimarisha upande wa kulia, na ukimwangalia anafanya kazi yake vizuri sana Kijili. Bado hajapata ile intellectual ya kuwa namba 7 sasa, kwa sababu yeye ni namba 2. Akishafikia pointi hiyo ya kujua, akishafika eneo la mwisho anyumbulike kwa namna gani, Kijili atafunga sana Tanzania hii, kwa sababu spidi yake hakuna mtu anaweza akamfikia, na mwalimu anaendelea kumtengeneza taratibu kwamba ukishakimbia na mali, ukifika mwishoni kwenye lango la mpinzani unatakiwa kufanya kitu gani?
Sawa bwana, the bad is return, kila la heri.
Asante sana.